Mkuu wa Wilaya ya Kisarawe Nickson Simon maarufu Nikki wa Pili amezindua kampeni ya chanjo ya Uviko-19 akisema lengo ni kuwagusa wazee kwa sababu ndiyo kundi ambalo liko hatarini kupata maambukizi ya ugonjwa huo. Akizindua kampeni hiyo leo Ijumaa Februari 25 mwaka 2022 wilayani Kisarawe mkoani Pwani, Nikki amesema hadi sasa watu 15,000 wamechanja huku wakiwa na lengo la kuwafikia watu 45 kwa mkoa huo ambao ni sawa na asilimia 60.
Sisi ni moja ya wilaya ambayo tumefungua kituo pekee cha kuhudumia watoto wenye selimundu. Kwa hiyo hatari inazidi kuongezeka kama tukiendelea kupokea wagonjwa pale. Kwa hiyo ingawa hapa kuna burudani na tumefurahi, lakini kwangu mimi hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu maradhi haya hayaondoki, tutaishi nayo kama ilivyo HIV na mengine. Kwa hiyo njia ya kutibu ni chanjo, kwa sababu tukizungumza barakoa bado watu wetu wengi hawavai barakoa. Tukizungumza kufanya social distance bado watu wengi hawafanyi social distance. Na kwa aina ya uchumi wetu na shughuli zetu inaonekana hizo ndio njia za ghali, lakini njia rahisi ni kuchanja. Tukichanja, tumechanja watu 15,000. Lengo letu tunataka tuchanje watu 45,000 ambao ni asilimia 60 ya wakazi wetu. Sayansi inasema kwamba asilimia 60 ya watu wakichanja unapata ile herd immunity au kinga ya jamii inatokea. Lakini tukiendelea na hali iliyoko sasa hivi tutaambukiza wazee wengi, tutaambukiza watoto. Na sasa hivi nilikuwa naongea na Dr. Isaac, nitamwalika hapa kidogo azungumze. Kumetokea kitu kinaitwa long COVID. Unapata, unapona, lakini madhara yanakuwa ni marefu. Na hiyo sasa hivi inaonekana inaendelea kudumu miongoni mwa vijana. Kwa hiyo vijana ambao tulikuwa tunaliona kama ni kundi ambalo labda tuko salama, lakini data zinazidi kutoka, tunaona vijana sasa hivi ndio wanazidi kuathirika. Nchi ambazo zimeendelea nyingi zinachanja, na ndio nchi ambazo pia zinatupa rasilimali nyingi, na ndio ambazo zinawekeza kwenye tafiti. Tuamke sasa hivi, tusije kuamka wakati ambapo unakuta sehemu kubwa ya dunia wameshapigana, tunabaki vitani peke yetu, tutashindwa. Wanasema sifa ya jamii iliyoendelea ni ile jamii ambayo inamaliza tatizo linaisha, inakuja tatizo lingine. Na sifa ya jamii ambayo haijaendelea ni ile ambayo tatizo moja linajirudia na kujirudia na kujirudia.